Kama nilivyosema kwamba Tunduma ndio lango kuu la SADC kwa mkoa wa Songwe. Na kwa sababu ni lango kuu la SADC, tunatoa huduma, boda yetu inatoa huduma masaa 24. Kwa hiyo sisi kama chama tunaendelea kuielekeza serikali kutengeneza mazingira rafiki kwa wafanyabiashara ili kusudi waweze kufanya biashara zao usiku kucha. Kwa sababu ukiangalia leo tuko mpakani, mtu anaweza kufanya tukio la kiuhalifu anakimbilia ng'ambo, hakuna mtu anaweza kuchukua hatua yoyote. Kwa hiyo lazima pia tunaposema tufanye biashara masaa 24, je, tuhakikishe ulinzi wa wale watu wetu, wafanyabiashara wetu unakuwepo wa kutosha. Kwa maana tukisema hoteli zinafunguliwa masaa 24, huduma ya chakula zinapatikana masaa 24, maduka ya nguo yanafanya masaa 24, ulinzi wao tumeuhakikisha upo wa kutosha. Kwa lazima kwanza swala la ulinzi kupitia kamati ya ulinzi na usalama chini ya mkuu wetu wa wilaya watengeneze mazingira rafiki ya ulinzi kwa watu wetu. Kusudi watu hao, wananchi wetu wakishakuwa na uhakika usalama wao na ulinzi wao, hizi biashara zinafanyika muda wote bila kuathiri shughuli zingine zisiendelee. Mfano kwenye eneo letu la mji tunaweza kushauri serikali. Kuna maeneo ambayo kama mji tunaweza tukaamua wakakaa baraza la madiwani, wakakaa na mheshimiwa wakashauriana wao na serikali. Kuna mfano kama ukiangalia pale transformer kuja paka soko la jioni, soko letu la soko kuu. Soko kuu linafungwa jioni tu, linafungwa. Ukishafungwa tutafute barabara mbili ambazo tunaamini za one way, tutazifunga kuanzia saa 12 jioni mpaka usiku, watu wafanye biashara. Ikifika asubuhi pale biashara zifanyiki, ile ikifika jioni saa 11:30 mpaka usiku barabara zile zinafungwa, wafanya biashara wadogo wadogo wafanya biashara. Sababu pale kuna mwingiliano wa watu wengi. Watu wanatoka ng'ambo kuvuka kuja kwenye majumba yao, wanatoka kwenye biashara zao wanafunga. Akipita pale anaona hichi kidogo ananunua. Ndio tunawasaidia machinga. Tunakuwa na maeneo rasmi ambapo kule machinga wanakuwepo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Jioni pale kuna sehemu ambapo tunajua hizi barabara kwa sababu ni one way na sasa hivi ni jioni ya matumizi sio muhimu sana, tunazifunga zile barabara. Machinga wanafanya biashara kuanzia saa 11 mpaka huo usiku, wakimaliza wanafanya usafi, wakimaliza asubuhi tuendelea na shughuli zingine za kawaida na magari yanaendelea kutumika kama kawaida. Ikifika jioni saa 11 mpaka saa 12 barabara zile zinafungwa, machinga wanafanya biashara. Ndio sehemu ya kufanya mji wetu uendelee kuchangamka. Yaani tunachokifanya hapa ni kwamba kwa sababu inawezekana kuna wengine hawajui Tunduma. Tunduma ni zaidi ya watu wanavyofikiri. Tunao machinga wengi kuliko sehemu yoyote kwenye mkoa huu. Kwa hiyo lazima tunatafuta namna ya kuwa retain wale machinga, tusiue mitaji yao. Na ndio dhamira Mheshimiwa Rais kwamba tuwapeleke tuwapange machinga, tusiue mitaji yao.